Tuelekee kaunti ya Mandera, mtazamaji, ambapo zaidi ya wakazi 21,000 katika kaunti hiyo ya Mandera wamenufaika na matibabu bila malipo kwa hisani ya serikali ya kitaifa chini ya mpango wa kuwapunguzia gharama wale walio na mgonjwa ama walio na magonjwa sugu. Mpango huo, mtazamaji, unatarajiwa kudumu kwa mwaka moja na utagharimu zaidi ya shilingi milioni 10.
Mpango huo unalenga familia maskini, walemavu na kina mama wajawazito pamoja na watoto ambao tayari wamesajiliwa kidijitali katika hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu ya NHIF. Maneja wa hazina ya NHIF katika eneo hilo, Brian Mwangi, amesema wanatarajia kufungua afisi katika kaunti ndogo sita za Mandera Mashariki, Lafey, Mandera Magharibi, Mandera Kusini, Mandera ya Kati na Banisa ili kutoa huduma zao.
Ambao hataweza kupata hii huduma ya leo, tafadhali you can visit any facility in Mandera and NHIF office na utahudumiwa. But for today, for everyone who is here, wale ambao wako hapo, tutakaa hapa, tutafanya kazi, tutahudumia watu wote wa Mandera.
Gavana wa kaunti hiyo Ali Roba amesema serikali yake itaendelea kutenga pesa zaidi kufanikisha azimio la serikali ya kitaifa la kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote.
Mandera County Government have been providing free healthcare services across all primary health facilities numbering 91, out of which 19 are health centers and 72 are dispensaries. At the same time, all reproductive, maternal and child health services, TB and HIV care is also free at all our level 4 and level 5 health facilities.